Najua ya kwamba kila mpenzi wa Apple duniani anasubiri kwa hamu kubwa sana kuona mkono wake umeshika new iPhone, kwa sababu Apple tayari wameintroduce iPhone 13 na wametoa fursa ya kupreorder. Ila kama kawaida Apple mbali ya wao kupanda kwenye stage, lakini pia hutoa trailer ya simu zao kwa kuonyesha ina uwezo gani wa kufanya kazi. Hii ni trailer ya iPhone 13 Pro ambayo imetoa details za kutosha kuhusu uwezo wa kamera. E bana, karibu sana, mimi naitwa Snash, mtu pekee ambaye nakwambia kuhusu technology kwa lugha nyepesi kabisa ya Kiswahili. Niite number one tech guy. Hashtag ni ile ile, tunasema techinswahili. Na karibu sana ni kuchambulia kiundani kuhusu uwezo wa kamera ya iPhone 13 Pro kutoka kwenye trailer, jinsi ambavyo wameelezea wao wenyewe Apple. Of course hii ni simu ambayo ina chip yenye uwezo mkubwa sana, chip ya A15 Bionic, lakini pia ina display ambayo ni high performance. Lakini sasa kitu kikubwa ambacho kipo katika iPhone 13 Pro ni kwamba wameupgrade zaidi kwenye kamera ya iPhone 13 Pro na Pro Max. Hapo ndipo ambapo shughuli ilipo. Kwanza kabisa kwenye upande wa kamera ya wide na ultra wide, hizi zinakupa uwezo wa kupiga picha ama kurekodi video katika sehemu ambazo unaweza ukadhani labda huwezi kushuti hiyo video. Chukulia mfano upo sehemu ambayo ina kiza, unatamani kushuti video, hii simu inakupa uwezo bado ya wewe kushuti video nzuri zaidi katika hiyo sehemu yenye kiza. Lakini sasa uzuri ni kwamba kwa sababu ina uwezo wa kushuti ProRes, unaweza ukashuti 4K ProRes katika sehemu yenye kiza kwa kutumia hiyo wide ama ultra wide, lakini bado ukaitoa hiyo video, si ina kiza, ukaitoa ukaipeleka katika Final Cut ama katika Adobe Premiere Pro, ukaenda kuedit hiyo video kuongeza mwanga na rangi, hiyo video ikawa kali zaidi. Jinsi gani ambavyo hapa ni sehemu ambayo wametisha zaidi. Na ile kamera yake ya tatu ambayo ni telephoto, yenyewe ina 3 optical zoom, yani inakupa uwezo wa kuzoom closer, close-ups, yani una zoom karibu na karibu zaidi. Chukulia mfano unachukua video na unataka kumzoom mtu ambaye yuko mbali, object yako iko mbali. Ukirudi katika simu za nyuma za iPhone una zoom ndio, lakini bado hupati ile close-ups, yani huwezi kumzoom mtu karibu zaidi na hiyo picha ikawa vizuri. Yani utazoom kwenye somehow, hauwezi kuzoom, yani kama unataka kuzoom kwenye sura peke yake hauwezi ukazoom sura peke yake, labda usogee hiyo simu iwe karibu na huyo mtu. Lakini sasa kwenye iPhone 13 Pro na Pro Max inakupa uwezo wa kuzoom closer, close-ups, yani unamzoom mtu karibu zaidi hata kama yuko mbali, bado ukaendelea kupata video nzuri. Hiki ni kitu ambacho mimi nimekipenda sana. Lakini kitu kingine ambacho nimekipenda pia ni katika kamera yake ile ya ultra wide. Ile ultra wide inakupa uwezo wa kupiga picha ambayo ni micro kwa ajili ya kupata zile picha ambayo inakupa details za karibu zaidi. Yani chukulia mfano labda unapiga picha katika mmea ambao una maji, unataka kupiga picha ambayo utaona yale matone ama ule unyevunyevu wa maji, ndio ile picha inaitwa micro, yani unapata zile details za karibu zaidi. Kwa hiyo kama utapiga picha kwa kutumia ultra wide, yani ina tune yenyewe automatic kutoka katika ultra wide na kuwa depth lens, unapata zile object za karibu zaidi. Na kitu kingine ambacho unatakiwa kufahamu kuhusiana na iPhone 13 Pro na Pro Max ni imewekewa kitu kinaitwa ceramic shield ambayo yenyewe inasaidia ndio kuilinda simu, lakini kitu ambacho unatakiwa kufahamu kwamba inasaidiaje katika upande wa kamera. Hii simu ina uwezo wa wewe ukapiga picha ama kuchukua video hata sehemu iwe na vumbi kiasi gani, hata sehemu iwe chafu kiasi gani, hata kama kwenye matope, hata kama kwenye maji, hata kama ni sehemu ambayo ni chafu kiasi gani, ina uwezo wa wewe kupiga hiyo picha ama kuchukua hiyo video kwa sababu imewekewa ceramic shield, kwamba vumbi haliingii, lakini pia maji haingii. Kwa hiyo unaweza ukawa unataka kushoot sehemu labda kwenye vumbi sana, ama ukataka kupiga ile shot ambayo inakuhitaji uonekane kama vumbi limeingia ama kama ni moshi umeingia, ukashuti vizuri kabisa pasipo kuharibu simu yako, kwa sababu hivyo vitu vitabakia tu nje ya simu. Mwisho wa siku utafuta simu yako pasipo kuwa umeharibu hiyo simu. Hiki ni kitu kingine ambacho Apple wametisha kinoma noma. Ila sasa kikubwa zaidi, hii simu ina offer film making capability. Kuna kitu ambacho kimewekwa ambacho hata kwenye kamera kubwa mfano vile Canon hakuna. Unaweza ukashuti 4K ukaitoa katika ProRes. ProRes ni format ya video ambayo ipo katika quality kubwa zaidi. Yaani unaitoa katika kamera, unaenda kuedit, haupotezi quality, bado unaitoa, unampa mtu mwingine anaedit, haipotezi quality, unaitoa, unaipeleka sehemu nyingine, bado haipotezi quality hata kidogo. Hii ni sehemu nyingine ambayo anasema Apple wamejitahidi kwa asilimia kubwa sana kufanya hiki kitu, kwa sababu ina maana ukiwa na iPhone 13 Pro na Pro Max una kitu kikubwa zaidi kwenye upande wa production, unashuti lakini bado unapata ProRes. Ila sasa kitu ambacho nimekipenda zaidi bwana katika kamera yake ni pale ambapo utakuwa unatumia cinematic mode. Upo katika cinematic mode, unashoot video yako pale, kama unashoot movie ama unashoot labda documentary yako, focus unaweza ukaihamisha automatic. Ukaihamisha baina ya mtu na mtu ama mtu na kitu automatic. Ukiwa unashoot pale pale, wakati unashoot unaendelea kurekodi, unaweza ukahamisha focus iwe katika mtu wa mbele ama mtu wa nyuma. Lakini pia ukiwa umeshoot umemaliza kushoot, unaweza ukaiedit hiyo video kwa kupitia hiyo hiyo simu, lakini bado pia ukahamisha focus wakati una edit. Yani tayari umeshoot na wakati una edit pale unaangalia unasema natamani hii focus ingekuwa hapa, basi hiyo simu inakupa ruhusa ya kuhamisha focus automatic. Hiki ni kitu ambacho ni kitu kizuri sana. Sasa kitu ambacho nimekiangalia kwa makini, nimegundua ya kwamba wakati unashuti video kwa kupitia hii simu inatengeneza mafaili mawili ndani yake. Faili ya pili inakuwa ni kama vile kivuli. Kama unaweza baadaye ukahamisha focus kwamba ile kamera inafanya kazi mara mbili, kwamba focus wakati umeweka kwenye mtu wa mbele automatic inatengeneza folder lingine la focus ya yule mtu wa nyuma ambayo hauioni, ila pale ambapo utaedit utataka kushift ndio ile ambalo limekuwa ni folder kivuli, ndio automatic sasa linakuja linakuwa sio kivuli lile ambalo umelishuti wewe, linakuwa ni kivuli. Hiki ni kitu ambacho nimekiona ni kizuri, lakini sasa kama inashuti hivyo itakuwa inakula storage kubwa sana. Yaani hii ni simu ambayo itakuwa inachukua uwezo mkubwa sana ukiwa unashuti video. Na nadhani ndio maana iPhone wamekupa uwezo wa kuupgrade kutoka kwenye 512 GB kwenda mpaka kwenye terabyte 1 kama utanunua space ya iCloud. Ila kumbuka tu ya kwamba unashuti video katika Dolby Vision ikiwa na HDR ya 10, lakini pia bado unapata ProMotion ambayo unachagua wewe mwenyewe refresh rate ipande ama iongezeke. Bana, hiki ni kitu ambacho ni kitu kizuri sana. Asante sana, mimi naitwa Snash, mtu pekee ambaye nakwambia kuhusu technology kwa lugha nyepesi kabisa ya Kiswahili. Hashtag tunasema tech in Swahili. Hakikisha umesubscribe, umenicheck katika Instagram natumia /tz, Twitter /tz_. Usisahau TikTok ni /tz kama vile kwenye Instagram. Bana, asante sana.
More powerful, more intelligent, and a world of cinematic possibilities. iPhone 13 Pro.